Nikualike tena mtazamaji wa Big Talent TZ kwenye video ya leo kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze kwa wale ambao wanapata shida sana pindi wanapokuwa na akaunti zao za TikTok, wanapobadilisha simu basi na akaunti zao pia zinabadilika. Yaani nikimaanisha wanatumia akaunti zingine pasipo na kuendeleza akaunti zao ambazo walikuwa nazo tangu hapo nyuma. Kuna message za watu wengi sana wakiwa wanalalamika, nataka nifahamu jinsi gani naweza nikaendelea kutumia akaunti yangu ya TikTok ile ile ambayo nilikuwa natumia kipindi kile cha nyuma, na sasa hivi nimebadilisha natumia akaunti nyingine, kwa naanza upya. Hatua za kufuata ili kutumia akaunti yako ile ile ya mwanzo. Cha kwanza kabisa, pindi unapokuwa unajiunga akaunti ya TikTok, basi hakikisha unajiunga kwenye viunganishi hivi. Jiunge katika Gmail account au jiunge katika mitandao ya kijamii mfano Facebook. Sasa hivi tunafahamu kabisa mitandao ya kijamii inaingiliana. Kwa hiyo utakapokuwa umejiunga akaunti yako kupitia mitandao hiyo ya kijamii kama Gmail account au Facebook, utakapopata simu mpya ukalogin kupitia email yako ile ambayo ulikuwa umejiunga ulipokuwa unatumia ile TikTok yako ya zamani, basi hata TikTok yako utakapo download file jipya la TikTok, hiyo TikTok yako utakuwa umeactivate kupitia hiyo Gmail account yako. Utakapobonyeza, usiende sehemu ambayo inasema create new account. Nenda sehemu ambayo imeandikwa use Gmail account au use Facebook account to log in. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya hapo, wewe bonyeza katika kiunganishi kimoja wapo. Baada ya kuwa umelog in katika Gmail account yako, utabonyeza hapo, kisha utaweka password za Gmail account yako na utaingia moja kwa moja, itarudi account yako ile ile ya nyuma au ya awali. Au kama utatumia Facebook, hakikisha umelog in katika Facebook account yako ile ile ambayo ulikuwa umelog in kupitia simu iliyopita. Kisha hapo utaambiwa tu uingiza password za Facebook, basi italog in kupitia hiyo TikTok. Kama utatumia namba za simu, basi hakikisha namba za simu ziwe ni zile zile ambazo ulikuwa umetumia TikTok yako ya nyuma, na hapo utakapokuwa umeingia utadaiwa na password, andika. Hakikisha tu unatumia viunganishi hivi, usiende sehemu ambayo imeandikwa create new account. Ukienda sehemu ya create new account, basi utakuwa unatengeneza account nyingine mpya na sio ile ambayo ulikuwa unatumia kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kushift TikTok nyingi zaidi pasipo na kueleweka unatumia TikTok gani ambayo itakutambulisha wewe kama mtumiaji wa TikTok. Yes, nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji. Kwa wale ambao walikuwa na maswali mengi kuhusiana na swala hili, basi sasa hivi watakuwa wamefahamu jinsi gani unaweza kutumia TikTok moja kutoka katika simu yako ya zamani au hata simu ile ile ya zamani, lakini ukawa umefuta faili la TikTok ukarudisha tena faili lingine, basi utumie njia hizi katika kujiunga pamoja na kuirudisha hiyo akaunti yako. Yes, naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika channel hii. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.